Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha mwisho cha Saba Saba na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo ndio kipindi cha mwisho cha maonyesho ya Saba Saba na PPR.
Namba 12 ni Energy and Mineral Exhibitors. Mshindi namba 3 ni EWURA. Mshindi namba 2 TANESCO. Na mshindi namba 1 ni Mining Commission, Tume ya Madini.
Hawa jamaa tume kutoka kawaida.
Namba 13 Machine Equipment Manufacturing and Engineering Exhibitors. Mshindi namba 3 ni Mech Film Builder Limited.
Watazamaji, naendelea na kipindi hiki cha kuzungumza na washindi. Tuna mshindi wa mabanda ya mambo ya madini, atajitambulisha.
Naitwa Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini.
Hebu tuambie ushindi wa Tume ya Madini una maana gani kwa tume yako?
Kwa kweli kwa taasisi yetu pamoja na watu wote tuliokuwa nao katika maonyesho ya Saba Saba inatupatia kuendelea kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaendelea kuchangia katika ukuaji wa kati wa nchi ya Tanzania.
Category namba 14 Insurance and Social Scheme Exhibitors. Mshindi namba 3 ni National Insurance Company Corporation Limited, NIC. Mshindi namba 2 Tanzania Insurance Regulatory TIRA. Na mshindi namba 1 ni Workers Compensation Fund WCF.
Basi watazamaji, tutawapitisha banda hilo la Tume ya Madini kuona kilichowapatia ushindi. Sasa ndo tumeingia ndani ya banda hili ya Tume ya Madini na kuangalia kilichofanya jamaa wakashinda. Ndani ya banda hili kuna shirika la madini la taifa STAMICO. Mbele ya banda la shirika la madini la taifa STAMICO mnaweza mkaona aina mbalimbali za madini ndani ya meza yao, lakini pia kuna hiyo tume yenyewe ya madini ambayo mnaiona kwa pale nyuma. Alafu huku ndani pia kuna baadhi ya wadau wa madini. Baadhi ya wadau wa madini mnaweza mkaona hapa kuna madini ya vito, hapa kuna madini mbalimbali, hapa kuna vitu vinavyotokana na madini na kuna mitambo pia mambo ya madini. Lakini pia baadhi ya wadau muhimu wa madini wameletwa wakiweko Barrick. Nyinyi ni Barrick?
Sisi ni Twiga.
Yes, Twiga. Hebu naomba mtaje majina kwa sababu hii ni kampuni yetu mpya kabisa. Majina.
Naitwa Neema Ndosi, natokea Twiga Minerals Corporation Limited. Mimi ni assistant wa country manager.
Naitwa Bonifasia Mlenga, natokea Twiga Mineral Corporation, niko upande wa HR.
Naitwa Isaac David, natokea Twiga Corporation, ni mtaalamu wa kodi.
Jamani, habari njema. Si mmeona jamaa bwana, mpaka maonyesho sasa wanashiriki. Enzi hizo wakiwa na lile jina kubwa walikuwa washiriki sana. Sasa hii imekuwa ni kampuni yetu jamani ya Kitanzania. Jamani, hongereni sana. Na ninaona mna ushindi. Watazamaji, nimeingia ndani ya banda lenyewe ya Tume ya Madini na nina katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mheshimiwa katibu mtendaji, tumeingia kwenye banda lako. Nini unadhani kimesababisha nyinyi mkashinda?
Yaani kama unavyowaona hawa waliokuwa wanafanya exhibitions, ndio kwanza wamependeza. Alafu pili ni wachapakazi, sio tu kwenye maonesho hapa, hata kule ofisini. Lakini pia walipokuwa wanaongea na wateja wanatabasamu, wanajua wanachokionyesha. Kwa hiyo kwa kweli vyote hivyo mimi nadhani ndio vimepelekea kupata kombe hili. Nidhamu ya kazi.
Na kupitia mambo ya madini, kazi nzuri anayoifanya jemedari wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa mfano mdogo mzuri, kuweka tu ule uzio wa Mererani, zimepatikana Tanzanite mbili kubwa mna mfano, na kuna bilionea wa Kimasai nimeambiwa iliteremka hapa juzi. Kusingekuwa na uzio jamani, hayo mawe yangetoka kimya kimya na kupenya, yanakuja kukutwa sokoni. Sasa hivi tumeyanunua wenyewe. Jamani, hongereni sana. Asante sana. Haya, jipongezeni wenyewe na kwa jamani, mtu wa mwisho naomba kumuona boss. Watazamaji, na kwa vile hiki ni kipindi cha mwisho, sio vibaya mkajua kikosi kazi cha PPR kilikuwa kina wakina nani. Nashika tu.
Mimi naitwa David Msagati, ni mtu wa logistics.
Naitwa Mohamed Namkape, mtu wa digital camera.
Mimi naitwa Nelly Matei, afisa utawala.
Basi japo ka kikosi kenyewe ni kadogo, Lakini kanapiga kazi kubwa, na yuko jamaa anaitwa Emmanuel Mwingira balozi, yeye yuko kule kwenye kamera. Mimi naitwa Pascal Mayalla. Natoa shukrani zangu za dhati kukamilisha maonyesho haya ya Sabasaba. Shukrani za kwanza zinaenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maofisa wote wa serikali, wakurugenzi wote na wateule wote wa rais, mjue mnafanya kazi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa basi, kwa vile ofisi zenu zinafanya kazi nzuri, karibu idara zote, taasisi zote za umma zinafanya kazi nzuri, na utaratibu wa serikali ni kufanya kazi kwa madokezo na mafaili na makabrasha. Yale mazuri mnayofanya mnayaandika kwenye yale madokezo na kwenye zile taarifa, na mnaweka kwenye makabrasha, mnaweka kwenye mashelf. Mtu akiuliza anaondolewa, anaonyeshwa. Watanzania tunapoelekea katika uchaguzi hawataki kujua vitu vya kwenye makabrasha wala kwenye madokezo wala kwenye mafaili wala kwenye shelf. Watanzania wanataka kuona yale mazuri ambayo mnayafanya. Sasa sisi watu wa PPR, baada ya kumalizika Sabasaba, tunayatangaza yale mazuri ya taasisi za umma ili Watanzania waone wateule wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wamefanya nini kwenye taasisi zao. Kwa hiyo angalia namba hii unayoiona, tupigie simu, tuite kwenye taasisi yako kutangaza, sio mpaka Sabasaba. Tuje tuwatangazie Watanzania waone mazuri ambayo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya. Na kukamilisha kipindi chetu hiki, natoa shukrani za dhati kabisa kwanza kwa uongozi wa wizara yetu ya Habari na Utamaduni, Dr. Abbas na timu yako pale Maelezo, Patrick Kipangula, Lilian Shirima, kwa kuwezesha kampuni ya PPR kurudi tena ndani ya Sabasaba. Shukrani za pili ni kwa wale wamiliki wa vituo vya televisheni mbalimbali ambao wametangaza na sisi, timu nzima ya ITV. Tatu, nawashukuru sana wale ambao mmetangaza na mimi Pascal Mayalla kwenye kipindi changu, wadau wangu wakubwa ambao wametangaza na mimi. Kwa kumalizia, naomba sasa tukutane kwenye 88 baada ya Sabasaba na PPR, tunawaletea 88 na PPR. Kwa niaba ya uongozi wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade, timu yangu ya PPR, Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.